Bado kuna watu hawataamini ya kwamba umebadilika, lakini mpe Yesu nafasi ajidhihirishe mwenyewe kupitia na maisha yako. Mpe Yesu nafasi akutambulishe yeye na sio wewe kujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fanya ukiwa sirini, fanya ukiwa sirini, fanya ukiwa sirini, lakini Mungu atakapokuja kukudhihirisha ni siku moja tu. Kila mmoja atabaki kushangaa ya kwamba huyu alikuwa mzinzi, lakini kwa nini leo yuko hivi? Huyu alikuwa ni mwizi, lakini kwa nini yuko hivi? Huyu alikuwa ni msengenyaji, kwa nini leo yuko hivi? Wasishangae, wasishangae, waache washangae. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ameingia ndani yako. Biblia imesema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa Yesu Kristo ameingia ndani yako sasa. Yesu Kristo amebadilisha maisha yako. Yesu Kristo amebadilisha namna unavyotazama. Yesu Kristo amebadilisha hali yako ya kiroho. Kwa uwe na hakika ya kwamba lazima watu watashangaa. Uwe na hakika ya kwamba lazima watu watashangaa. Kwa nini?